Salamiani. Salamia mtu mwambie karibu katika ibada ya asubuhi ya leo. Kwa ibada ya nini? Ya Pentekoste. Haleluya. Ibada ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ni mwaminifu. Tumekuwa katika nchi hii ya Kenya, Tanzania zaidi ya wiki moja hivi. Na tunampenda Mungu maana tumewapenda zaidi. Haleluya. And kila nimejifunza katika mji huu ama katika nchi ya Tanzania, waumini ama walokole wa Tanzania wanajua kupokea watumishi wa Mungu. Haleluya. Na Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Douglas Wafula na nikiwa tena Pastor Douglas Wafula kule kanisani nikiwa youth pastor. Nashukuru Mungu. Haleluya. Mara mingi napenda kujiita pastor kwa sababu saa zingine napenda kufunza, si kuhubiri. Praise God. Nina imani leo nitafunza. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha ndio Kiswahili mzuri. Nina imani nitafundisha asubuhi ya leo. Naomba Mungu anipatie neema na kibali. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa damu yako na nguvu zako Mungu uliye juu mbinguni. Wewe ni mtakatifu Mungu ishie, una utukufu, una neema na kibali. Ninasema ni asante kwa ajili Bwana ya asubuhi ya leo, madhabahu haya na ikabidhi mikononi mwako. Baba, napenda kufunza Bwana neno lako asubuhi, naomba unipe neema na kibali katika jina la Yesu. Naomba unitakase kwa damu yako, nitumikie Bwana kama chombo. Neno hili libadilishe maisha ya mtu Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa utakatifu wako na neema yako. Tenda mema, tenda makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. In Jesus name we pray. Nitaomba Mungu anipe Kiswahili la asubuhi ya leo mingi sana. Hallelujah. So ningependa mzee wa matamko apewe mic atanisomea a Bible, itakuwa rahisi sana kwa kufanya mambo yangu. Nataka kufunza asubuhi ya leo kuhusu Roho Mtakatifu. Maana leo ni siku ya Pentekoste. Na Pentekoste inamaanisha nini? Siku ya Roho Mungu alijilia kwa wanafunzi wa Yesu. So ninajua asubuhi ya leo tunapojifunza Pentekoste inaashiria ama inasema kuhusu umwagikaji wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika kitabu cha Joeli 2:28 anasema siku zinakuja ambayo nitamwagilia roho yangu kwa watu wote wenye mwili. So siku ya Pentekoste ilikuwa Mungu nisaidie. Ilikuwa unabii unakuwa fulfilled.
Ni unabii ulikuwa unatimia.
Ilikuwa unabii unatimia.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na so nataka asome hiyo Joel chapter 2 verse 28 alafu tuendelee.
Nataka nisome kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Biblia inasema hata itakuwa manake siku zijazo baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amen. Asante. Anasema siku zinakuja nitamimina roho yangu kwa watu wote wenye mwili. So siku ya Pentekoste ilikuwa siku ya ahadi. Mungu alikuwa ameahidi in the Old Testament. Hallelujah.
Ni kitabu cha Agano la Kale.
Yeah, katika Agano la Kale kwamba nitamimina roho yangu, siku zinakuja nitamimina roho yangu kwa watu wote wenye mwili. Hallelujah. So siku ilipofika Mungu akamimina roho yake siku ya Pentekoste. So kile mara mingi wa Kristo wamekosa kuelewa Roho Mtakatifu ni roho wa aina gani. Mara mingi watu wanahubiri kuhusu Roho Mtakatifu, watu wanahubiri kuhusu siku ya Pentekoste, lakini watu hawaelewi huyu roho tunayemhubiri ni roho wa aina gani. Watu hawaelewi kwamba huyu Mungu tunayemzungumzia ni Mungu wa aina gani, maana Mungu ni roho. Na wanasema waabudio halisi watamwabudu katika roho na katika kweli. But mara mingi sisi wanadamu tunamwabudu Mungu katika roho, tunakosa kweli. Saa zingine tunamwabudu katika kweli, tunakosa roho. Mambo mawili hayo yanaambatana, katika roho na katika kweli. But mara mingi sisi utapata mtu ana kweli hana roho, na kuna mtu hana roho hana kweli.
So anafundisha lakini unapata hakuna impartation, hakuna watu kumpokea Roho wa Mungu wamjue wamwelewe. So mara mingi tumehubiri, mara mingi tumetabiri, mara mingi tumeimba, lakini hatujamfahamu bado Roho wa Mungu. Hatujamfahamu bado Roho Mtakatifu ni roho wa aina gani. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika roho. Sitaki kwenda katika ya mafunzo. Hallelujah. But nasema tu uelewe, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika roho. Jinsi wewe ulivyo na roho, roho yako ni wewe na mwili wako ni wewe. So Mungu akaigawa roho yako mwanadamu, ili akasema na tukamuumbe atakayefanana na sisi. So kuna roho Mungu anasema baada ya kumuumba mwanadamu, sikia, baada Mungu alimuumba mwanadamu katika kitabu cha Genesis kwamba na akampulizia roho na akapokea roho na mwanadamu akakuwa nini? Kiumbe kinachoishi. So akampulizia roho. So tunapoongea kuhusu Pentecost, Roho Mtakatifu amekuwa tangu wakati wa Genesis.
Toka wakati wa mwanzo.
Ndio, kutoka wakati wa mwanzo amekuwa. Lakini that time Roho wa Mungu alikuwa ametulia na Yesu alikuwa ametulia. Ni Mungu alikuwa anaonekana katika mfano, kwa mfano utakaokuja.
Yes.
So Roho wa Mungu amekuwa tangu mwanzo wa dunia kuwapa, alikuwa. Lakini Roho wa Mungu amejidhihirisha in the New Testament.
Amejidhihirisha kwenye Agano Jipya.
Amen, asante. Hallelujah. So nataka tusomee kitabu cha Matendo. Kama tu amekaa hapa, hata usiamke. Matendo mlango wa 19 kuanzia 1 mpaka 6. Nataka kuwaonyesha kitu.
Matendo ya Mitume 19
kuanzia 1 mpaka 6.
1 mpaka 6 nasema.
Yes.
Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3 akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4 Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wa muamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Anza tena. Sikia, nataka msikie. Sitaki niongee maneno yangu. Anza pole pole ndugu yangu.
Ikawa Paulo alipokuwa Korinto.
Paulo alipokuwa Korintho,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu,
akakuwa anapita katika nchi za juu, anapita katika mazingira ama katika mji ama katika mataifa, anapita katikati yao.
Akafika Efeso.
Akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha Huko.
akakutana na wanafunzi, kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakajibu, la hata, kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakajibu, la hasha, Achia. Akauliza, mlipookoka, hebu ndugu kufinye hiyo kitu. Mlipookoka, mlipoamini Mungu, anauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakamwambia, la hasha, hatukusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka, hawa ni waamini, ni wanafunzi, wameokoka, wanamjua Mungu, wanamjua Yesu, lakini hawakukuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Na hivyo ndivyo washirika wengi tulivyo. Hata kuna wachungaji hawana Roho Mtakatifu. Wanahubiri ndio, wanajua neno ndio, lakini hawana Roho. Akasema, je, mlipookoka mlimpokea Roho? Wakamwambia, la hasha, hatukumpokea Roho, maana hatumjui. Akauliza, je, mlibatizwa katika ubatizo gani? Akamwambia, ubatizo tulibatizwa katika ubatizo wa Yohana. Akamwambia, ni kweli Yohana alibatiza watu katika ubatizo wa toba. Haleluya. Ndio maandiko nasema tunajua katika sehemu na tunatabiri katika sehemu. So mara mingi watu wanajua katika sehemu, wanaacha sehemu kingine.
Haleluya. Wewe umeokoka ndio. Wewe unamjua Mungu ndio. Wewe ni mlokole ndio, lakini je, uko sure wewe? Sure ni nini? Kiswahili, Mungu nisaidie. Uko na hakika uko na Roho Mtakatifu? Tutawatambua tu kwa matendo. Matendo. Tazama matendo utanitambua. Anasema tutawatazama kwa matendo. So kujua kwamba wewe una Roho Mtakatifu, tutaangalia matendo. Unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, wewe ni mwombezi, lakini matendo. Akamwambia hata kutembea kwako Petro kuna ishiria wewe ni mtoto, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Matendo yako yatathibitisha kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Halo? Matendo yako itaashiria maongezi, jinsi unavyoongea, jinsi unavyojipeana, the way, jinsi unavyo, haleluya, the way unajidhihirisha mbele za watu, vile unajionyesha mbele za watu, determine a lot. Watu wataangalia matendo yako, watasema hakika huyu ameokoka, kuongea kwake huyu ameokoka, kuimba kwake kuna roho, anapoomba maombi yake yanaonyesha kuna roho. Watu wanaomba lakini hawana roho. Watu wanatabiri hawana roho. Mizimu zimekaa ndani, wanatabiri kwa sababu kuna mizimu za ukoo, madhabahu za ukoo, maroho za ukoo zinakaa ndani, hawamjui Roho wa Mungu. Kuna watu hawamjui Roho wa Mungu ni nani. Ndiposa mimi naona vituko. Naangalia hivi nasema, oh Yesu Kristo, I wish, natamani wangemjua Roho wa Mungu anafanya kazi namna gani. Roho wa Mungu si roho wa vituko. Roho wa Mungu sio roho wa visanga. Roho wa Mungu sio roho wa madrama. Yeye anaposhuka mahali anaponya. Palipo Roho wa Bwana pana ukombozi. Elewa roho ni nani. Akauliza, je, mlimpokea Roho? Akamwambia hapana. Mungu nisaidie. Haleluya. Wewe ujiulize ndani ya moyo wako una roho? Jinsi unavyokaa na watu, jinsi unavyofanya mambo yako, una roho? Hata kama utaomba rakatatata, kuna zingine umeiga, hakuna roho ndani. That's why kila siku ni ripapapa, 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 ripapapa. Hazibadiliki. Unapojazwa roho, unaongea lugha tofauti tofauti katika ndimi, katika roho. Kama kuna kitu Mungu alinipatia kama gharama, Mungu alinipatia kuongea lugha kama gharama. Naongea lugha tofauti. Ukinisikia kwa hii, kesho nitakuja katatata baba. Ukinisikia na nakuja karima seketila para katai. Ukinisikia hapa nakuja kalifretis kata. Nakuja na lugha tofauti maana nimejazwa roho. Watu wasikuzoee. Maana unapokuwa na roho unabadilika, maana roho ni roho wa moto. Anapojidhihirisha moto unaonekana. Wewe una roho? Hebu rudi nyuma hiyo kitabu tumesoma Matendo. Enda Matendo ya Mitume 19. 19. Imekuwa umesoma gani? Imekuwa 19, si ndio? Haya. Rudi nyuma Matendo ya Mitume 18. Nataka kuwaonyesha kitu. Watu wengi hawajui. 18. Waanzie 24. 18, 20. Nataka kuwaonyesha kitu. Nataka kuwafunza kitu leo. Umeona 19 anaongea kwamba Petro ameenda, Yohana ameingia, Paul katika huo mji akapata hawamjui Mungu, si ndio? Lakini wameokoka. Turudi hiyo 10 na hapo hapo, anzia hapo nimekwambia usome.
Sema basi Myahudi mmoja jina lake Apolo,
Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskandaria, mtu wa elimu,
mzaliwa wa Iskandaria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko.
akafika Efeso, Naye alikuwa hodari katika maandiko. Ndugu, usinifinye mic tafadhali.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana.
Na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka,
maana roho yake ilikuwa ikimwaka,
Alianza kunena na kufundisha
Alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Apolo alijua ubatizo tu wa Yohana, akakuwa anafundisha watu neno la Yohana, akamwambia tubuni dhambi, tubuni dhambi uokoke. Na anasema alikuwa mtu wa elimu, alielewa elimu ni nini, alielewa kufunza, lakini mtu huyu hakukuwa na Roho Mtakatifu. Ukiendelea anasema na hata akachukuliwa na kina, kuna watu wanatajwa hapa, wakampeleka kumuonyesha. Anasema nini ukimalizia hapo?
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Ehe. Angalia, aliposikia hao wakaona huyu mtu anamjua Mungu, huyu mtu, lakini wakasema wakamchukua wakaenda wakamfundisha katika njia ya Mungu sahihi. Kuna watu tunajua lakini hatujui katika sahihi. Kuna watu tunahubiri lakini hatujui katika sawa sawa. Tunafunza ndio lakini hatuna roho, hatujampokea roho, hatujamuelewa roho ni nani. Muelewa roho ni nani kwanza kabla uende. Wanafunzi wa Yesu, sikieni kufunza kitu leo wachungaji. Wanafunzi wa Yesu hawakumpokea Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume 2. Hapana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na roho. That's why popote walienda walikuwa wanaponya wagonjwa, wanakemea mapepo, maanisha walikuwa na roho. Lakini kile hawakukuwa nacho, hawakukuwa na moto, maana moto ndio power. Bado hamnielewi. Mnanielewa kweli? Walikuwa na roho ndio, lakini hawakukuwa na moto. Unaweza kuwa umejazwa rapa kata kata kaparatia takatia katia, lakini hauna moto, hauna Kenya power, hauna power. Power hauna. That's why ukienda kufanya deliverance unawakunja kama unataka kuwangoa shingo. Mungu nisamehe, haleluya. Haleluya. Unaweza ngoa mtu shingo, anasema toka, unamngoa shingo. Akitoka shingo imeng'oleka, utaambia watu nini? Lakini ukikuwa na power, hauhitaji kumsukuma, hauhitaji kushika mtu, moto yenyewe ya roho inatoka ndani mwako, inakuza mtu anapona. Tunang'ang'ana maana hatumjui jinsi roho anavyofanya kazi. Nilipoanza huduma niliona wachungaji. Mchungaji mmoja akanishika akanifinya huko, toka pepo. Anamwambia mchungaji unaniumiza. Ananifinya, toka wewe, mwachie. Na nilikuwa nimefunga siku 7. Sasa anakuja tu kuniombea. Nikamwambia mchungaji, nataka uniombee maana nimefunga siku 7, nataka uniombee Mungu anisaidie. Yeye badala kuniombea adizani na anataka nini? Anaanza kunifinya mdomo. Toka wewe. Nikamwambia mchungaji unaniumiza. Na akaniachilia akasema, sasa wewe pepo unaongea, sema mimi sio pepo mchungaji nakujua. Nikamuita jina. Na kuanzia hapo nikamuita nikamwambia Mungu, mimi nipe power. Sitaki kudhihirisha Roho Mtakatifu. Watu waseme wanafinya watu, wanasukuma watu. Nipe power, napotembea power ionekane. Nikamuomba Mungu, mimi sie ati nikusukume, hapana. Kama nguvu za Mungu hazitakukuza, siwezi kukusukuma. Wacha moto wa Bwana ukukuze kwanza, maana mimi nikikukuza sikusaidii. Bado hamnielewi. Moto utakapokukuza utabadilika. Mimi nikikushika hata nikuficha hivi, mimi ninakuumiza tu bure. Hiyo sio moto, hiyo ni madrama. Kile tunahitaji ni fire. Mnanielewa kweli? Nikamwambia Mungu, mimi nikiona wachungaji wanafinya watu vichwa, naambianga God hawajui. Mimi nilipatia ufunuo. Mimi unless Mungu aachilie power ukuze huyu mama, sitamsukuma, sitamfinya. Elewa fire. Ukikosa fire, ukiwa na Roho Mtakatifu peke yako utaumia. Unahitaji roho plus fire. Wewe finya bana strings bana. Hallelujah. Unahitaji vitu vingapi? Viwili. Roho Mtakatifu na moto. Nitakuonyesha iko wapi. Ndiposa Petro, Yesu alipokufa, Petro akachukua wenzake wakaenda kuvua samaki. Na apostle mkubwa anahubiri Yesu. Baada ya Yesu amekufa, anarudi kwenda kuvua nini? Samaki. Kwa nini? Hakukuwa na fire. Baada mnielewe. Baada ya Yesu amekufa, Ndiye alikuwa kiongozi. Amemkana Yesu mara ngapi? Tatu. Mnakumbuka? Maana alikuwa ameanguka. Unapomkana mwana wa Mungu umeanguka. Sitakufunza leo, siku ya leo ni siku gani? Hivi ni siku nyingine, siku Mungu akinipa neema. Akarudi kwenda kuvua samaki. Na huyu mtu ako na fire. Ana fire, ana Roho Mtakatifu. Ana spirit, hana fire.